Sawa? Na sababu hiyo ndio leo nimefika hapa kwa mambo ya barabara hii. Hii barabara tumekuja kuianzisha ya kutoka hapa Mayanja kwenda Bisinu pale kuteremka mpaka ifike Sirisia, si ndio? Alafu pia kutoka Nalondo kule iende Musese, si ndio? Ikuje Mukhwea, ikuje mpaka hapa Mara wapi? Marakaru. Hiyo barabara yote, na nimekubaliana na huyu contractor awache mchezo, hiyo barabara mwaka moja iwe imekamilika. Ndio jameni, si mnataka barabara ikuwe tayari? Vile vile mimi nikitoka hapa naenda hapa town, naenda kufungua ofisi ya immigration. Nyinyi watu wa Bungoma, hakuna haja tena ya kwenda Nairobi kutafuta passport. Passport office, tunaleta immigration office hapa. Wewe mtu ya Bungoma, kuanzia leo utakuwa unapata passport yako hapa Bungoma. Mnanielewa? Kwa sababu kuna mambo mengi tumepanga. Tumepanga mambo ya Wakenya kufanya kazi nje ya nchi. Tumepanga kazi ya digital jobs. Tumepanga mambo ya housing, kupanga ajira ya hawa vijana. Tumeelewana? Kwa hivyo hiyo passport itakuwa ni chombo ya muhimu kwa wale nurses, kwa wale technicians, kwa wale wengine wote ambao tunawapangia waende wafanye kazi Marekani, waende wafanye kazi Ulaya, waende wafanye kazi ughaibuni. Mimi naenda Korea kupanga Wakenya ambao wanaenda Korea tena, kwa sababu mimi nataka Wakenya wafanye kazi, watuletee pesa, tujenge Bungoma na tujenge Kenya. Ama mnasemaje jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bungoma, ile shida kubwa tuko naye si ni shida ya hawa vijana hawana kazi? Ama ni shida gani tuko naye kubwa? Si ni hawa vijana wamemaliza shule, mtu ako na certificate, mwingine ako na diploma, mwingine hata ako na degree, lakini anang'ethia tu hapa, hakuna kazi. Na sio makosa yake, sio ya kwamba amekataa, ni kwa sababu mpango haiko. Ndio nimesema hii serikali kwa mara ya kwanza in the history of Kenya tutakuwa na mpango maalum makusudi ya kupanga ajira ya vijana. We are saying for the first time we will have a deliberate, intentional plan